Hakuna raha kubwa kama kuwa baba. Hakuna raha kubwa kama kumpata mtoto ambaye ulikuwa unategemea kuja kuwa naye once upon a time. Harmonize amethibitisha hilo kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ambapo ameposti posti zaidi ya 4, na kila posti aliyokuwa akiiposti ilikuwa ni kusisitiza namna ambavyo ataitangazia jamii juu ya kile ambacho amefanikiwa kukipata, jambo ambalo lilikuwa ni sehemu ya ndoto zake. Siku mbili zilizopita aliposti picha ambayo mnaweza mkawa mnaiona, ambayo ilikuwa imeandikwa kama The Father Night, Friday September 11th, 2020 at Konde Gang HQ. Lilikuwa ni moja kati ya matangazo aliyoyaweka kwenye akaunti yake ya Instagram.
Never see. Oh, no, no. Only you that make me feel what I feel. I feel so right.
Hata hivyo, Harmonize alifanikiwa kuweza kuisindikiza kwa caption ambayo ilikuwa inasomeka: Ladies and gentlemen, karibuni sana katika The Father's Night, usiku ambao binafsi nausubiria sana. Itakuwa ni mnamo tarehe 11 mwezi wa 9 2020, na tukio litafanyika hapa hapa Konde Gang HQ. Nitarudi kuwapa maelezo zaidi kwa watakaobahatika kupata mialiko pekee, lakini hata wale ambao hawatapata mialiko kwa bahati mbaya, nitarudi kuwapa utaratibu mzima kwamba tukio hilo litaweza kushuhudiwa live kupitia wapi. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 9 2020, The Father Night is gonna be fire. Who is the father? Harmonize aliamua kutuachia swali hilo ya kwamba ni nani ambaye atakuja kuwa baba. Lakini pia siku mbili hizo hizo zilizopita tena aliweza kutangaza wadhamini ambao watasimamia tukio zima la The Father's Night. Harmonize aliandika ujumbe ambao unasema, Chi, my family on time. Tarehe 11 ya mwezi wa 9 2020, The Father Night itasimamiwa na wadhamini wangu. Lakini hakuwa mdhamini mmoja tu, aliweza pia kumtangaza mdhamini mwingine ambaye atasimamia tukio zima la The Father's Night. Na akasema, speaking of the number one bank, I'm proud to be the brand ambassador of this bank. Siku hadi siku tunazidi kuendelea na kuongeza na kunogesha kwa kishindo, maana popote ulipo basi inatiki. Naomba niseme asante kwa upartnership ambao ninao pamoja na hawa. Hakika tarehe 11 mwezi wa 9 2020, on the Father Night, this will be for invites only at Konde Gang HQ. Lakini kama tunavyofahamu ya kwamba Harmonize anadhaminiwa na wadhamini kadhaa, leo pia ameweza kumtangaza mdhamini mwingine ambaye atakuwa anasimamia tukio zima ambalo litatakiwa kuendeshwa katika uongozi wake na makao makuu ya Recording Label ambayo imekuwa ikimsimamia kila inapoitwa leo. Akasema, the family thing, just say oh yeah. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 9 2020 at Konde Gang HQ, The Father's Night, watakuwa ni sehemu ya wale ambao tunategemea kuwaona. Mwana HAS_BILLION, hiyo ilikuwa haitoshi. Dakika chache tu ambazo zimepita, Harmonize ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kutangazia watu ya kwamba wajiandae na jambo kubwa ambalo linakuja at any time t. Ameandika kwa kutumia akaunti yake ya Instagram na kusema kuwa Sasa ngoja niwape taarifa kuhusiana na hiyo, yaani The Father Night. Kwanza kabisa, kutokana na kuwa na nafasi ya kutosha, tukio zima litahudhuriwa na watu 250 pekee. Haimaanishi hawa ni wa thamani sana kuliko wale ambao hawatahudhuria. Hapana, sisi sote ni sawa. Lakini pia kadi za mialiko zitaanza kutoka rasmi mnamo siku hii ya leo. Kwa majaaliwa makubwa zaidi, nitasisitiza kwamba kila atakayekuwa amealikwa anatakiwa kuzingatia haya. Nje hapa patakuwa na red carpet, so hakikisha umependeza tena sana, maana mpaka sasa hivi sijui huyo father mwenyewe atavaa nini. Lakini huyo father mwenyewe amesisitiza sana, hakikisha umependeza, maana ameomba kuwa ni siku yake ya muhimu. Basi angependa unapokuja uje na swimming costume. Anasema mkishapata alichowaandalia basi atawaomba mwingie kwenye maji. E Bwana ameandaa kuhakikisha kwamba mnayadiba na mzee baba, naye atakuwepo humo kwenye maji kuhakikisha anaongoza mwongozo. Amesema mlolongo mzima mnamo tarehe 11 mwezi wa 9 2020 on the Father Night HQ. Wengi wao wamebaki wanajiuliza ni nani huyo the Father.
Dodoma, come to my bedroom. Welcome to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see, yeah, yeah. Baby, come to my bedroom. Welcome to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see. Oh, no, no.
Lakini pia kuna tetesi ya kwamba Harmonize amefanikiwa kupata mtoto kupitia mpenzi wake na mke wake ambaye tayari wameshafunga naye ndoa. Namzungumzia mrembo Sara ambaye siku kadhaa ambazo zilipita aliweza kutangaza hadharani wakati akiwa kwenye stage jijini Dodoma, ambapo alitangaza kwamba wanatarajia kupata mtoto na mwanamke wake huyo ambaye ni Sara. Na hivyo ndivyo ambavyo kila mmoja amekuwa akijiuliza, je, Sara amefanikiwa kujifungua?
See, I tell you that. Everybody sing 1, 2, hey. Baby, come to my bedroom. Welcome to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see.
Kile ambacho Harmonize alikitangaza akiwa kwenye jukwaa ndo tayari kimefanikiwa. Mimi yangu kazi ni kuhakikisha nitawasogezea event nzima namna ambavyo itakuwa. Nikusisitize wewe kuwa sehemu ya HAS_BILLION ambayo utajipatia tukio zima pia live kupitia HBTV pale ambapo litakuwa linaendelea kujitokeza. Lakini pia nikusisitize kukupatia kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza kutoka kwa Harmonize mwenyewe, ili kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo itakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
I wish yawe ndoto haya ninayo, kama nirudi utoto imenizonga, eti kula bila ndoto hivi ni wapita, kulia bila kushoto sijawahi kusikia, imagine siwezi kukuona, mana hata usingizi sina, sina mwenzako ataniokota, maji yamenizidi kina, wenzenu mimi umeniganda mawazoni, yani silali, yani mawazo kizunguzungu, kisa na pona kwa chungu. I say, eh, eh, eh.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,